Kwamba hao wanapiga pinpoint passes. Mimi nipo hapa, naona Lutengano anakimbia kule kwenye njia, naweka tu pale pale. Nikiweka pale Kapombe sinamuona huyu hapa, maanake tumeshavuka nusu ya kwanza tukiwa wengi, kwa sababu huku atakuwa ametanua winga mmoja, kule kuna winga mmoja, katikati tuna mastriker hao wawili.
Yeah.
Kwa hiyo anapita kwenye njia tu pembeni,
Kiungo huyu anayekuja kureceive mpira, huyu ambaye yupo hapa juu ndo aliyefunga kama goli la kwanza, ana receive mpira kwenye eneo huru, kwa sababu kiungo wenu anakuwa nyuma yake, anasoma jezi namba yake. Defender wenu anakuwa mbele yake akiwa ametanuka either kulia ama kushoto, kwa sababu ameenda kuzuia mawinga ambao walikuwa wanakuja na mpira. Sasa wale wakicheza 1-2, wewe kwa mazingira yoyote unaumia. Ndio maana nikashauri, kama ningekuwa namshauri Fadlu Davids, kwangu mimi aende na double strikers, alafu kwenye kiungo pale, kwenye kiungo wakati ambao anajua Yusuf Kagoma atakuwa hapa chini, ningezungumza na Yusuf Kagoma, usiende kokot wala usiutamani huo
Yeah, okay.
atulie, ajitengenezee kieneo chake.
mpira, baki hapa shimoni, kwa sababu I know kwa sisi tunavyoshambulia, Kapombe akienda, Chamua akitanua, wewe ukawa umenengeneka kwenda kucheza mpira, ukawa unakimbizana kutafuta mpira, utatengeneza riski kubwa hapa katikati, tutaumia kwa kaunta moja tu. Na wale watu mkiruhusu wakavuka nusu yenu, watatengeneza mazingira yote ya kuchezewa free kick ama kuchezewa madhambi.
Sawa sawa.
Wakipata free kick tatu,